Mambo vipi ndugu mtazamaji wa B Mamba TV, ni mkali wako Msate KA Mcheda. Baadhi wengi wanapenda kuniita Vasco Timeda kama jina la utani, kwa ukiniita hivyo hutakuwa haujakosea. Bana, leo nimetoka kule kule kwenye anga zangu moja kwa moja nimejikita eneo lingine kabisa kwenye anga zingine ambako leo nimeipata bahati ya kukutana na kiongozi ama mkurugenzi mzima, mwenyekiti kutoka kwenye village ya OM. Nafikiri kama unavyoshuhudia ndugu mtazamaji, kwa majina mimi namfahamu sana, lakini pia nahitaji hata na wewe pia umfahamu kwa majina lake atakayekuambia mwenyewe kibinafsi. Kwa hiyo kama jinsi unavyoshuhudia ndugu mtazamaji, tupo naye hapa kiongozi kutoka kwenye village ya OM. Mambo vipi mzee?
Safi.
Kama kawa mzee wangu.
Kama kawaida.
Nakuona kaka.
Ya tupo.
Ya jina kidogo huenda labda watu wanahitaji hata wajue jina lako kidogo wale wasiokujua.
Ya kwa majina naitwa Pesa Oscar.
Pesa Oscar.
Yes, ndio majina yangu hayo.
Ya hilo jina ulipewa tu na wazazi ama ni jina ambalo ulipewa na wanakijiji?
Ya ni jina ambalo nilipewa tu baadhi na watu.
Na watu.
Yes.
Na walivyokupa ukaamua kulichukulia kuwa la kwako tu kama kawaida yani.
Moja kwa moja nikalitendea kazi.
Na kuitendea kazi.
Yes.
Sasa ni pesa, ni pesa kweli.
Ni pesa, ni pesa kweli.
Ya, okay. Na swali ambalo tunahitajika tujue kuhusiana na tatizo ambalo limetokea kwenye kijiji chako la misiba, alafu tena ni misiba ya watoto ambao imeshangaza sana baadhi ya watu katika kijiji hichi. Wewe kama mwenyekiti unaweza kutuambia nini wewe kama wewe?
Ya cha kwanza naweza nikasema kwamba ni masikitiko makubwa kwa haya ambayo amenikuta kwa kijiji changu kuondokewa na watoto watatu ndani ya siku moja, ambao watoto wote hao wamefariki kwenye masaa tofauti, lakini ikiwa ni siku moja.
Yeah, okay. Yeah, okay.
Ni vitu ambavyo vimenipa pressure tu katika moyo wangu na kunipa woga sana kwa tukio ambalo limetokea kwenye kijiji changu.
Yeah, okay.
Yes.
Na kutokana na jambo hilo lililotokea, umekuja kuangalia wewe kama mwenyekiti imesababishwa na nini sasa hususan sana?
Ya naweza nikasema watoto wote watatu kwanza ni watoto ambao wamefariki wakiwa ni wa familia tofauti tofauti.
Yeah, okay.
Ya nikianza kusimulia mmoja baada ya mmoja ndio labda utakuja kunielewa mpaka hiyo misiba mitatu yote itakuwa ni kwa lisali moja kwa siku moja.
Yeah, okay. Yeah, okay.
Utakuja kunielewa nikikufafanulia. Ni kwamba mtoto wa kwanza aliweza kuanza kujihisi mwili kuchemka.
Yeah, okay.
Baada ya hapo wazazi wakaweza kufuatia matibabu hospitalini, lakini hawakuweza kufanikisha. Ilikuwa mida ya saa 11 jioni walivyompeleka yule mtoto hospitalini, tukapewa tu taarifa kwamba yule mtoto mliompeleka hospitalini amefariki. Maana yule mtoto mmoja alikuwa akiishi katika kijiji cha cluster ya pili, ndio ambapo mtoto wa kwanza alifariki. Alifariki mida ya saa 11 jioni. Basi tukakaa hivyo, tukawa tumepata taarifa hiyo ya msiba, tukawa tunajua jinsi gani tutakavyojiandaa kuhusiana na msiba mtoto mmoja. Basi msiba wa pili uliofuata alikuwepo ni mtoto mwingine ambaye anakadiriwa yuko na miaka 2 na miezi 6. Basi mtoto huyo na yeye pia ya wazazi wake, kwa ripoti iliyopewa kwamba mtoto yule alikuwa anasumbuliwa na kuharisha. Basi mtoto huyo alikuwa anaharisha, lakini wazazi walifanya jitihada kutaka kumpeleka kwenda hospitalini, ya walimpeleka ameshakuwa chelewa chelewa kabisa.
Yeah, okay.
Ya alivyofika hospitalini kule, daktari moja kwa moja akasema huyu hapa tayari nimekuja naye, lakini tayari ameshaenda.
Ameshaenda.
Huyo ni mtoto ambaye amefariki katika cluster ya tatu.
Yeah, okay.
Ya cluster tatu. Basi tukawa hiyo mida hivyo, huyo wa pili aliyefariki amefariki mida ya saa 3 ya usiku, ambaye alifariki kwa jina la Asmaidi Kashindi, ndio jina lake.
Yeah, okay. Yeah.
Basi tukawa tupo pilika pilika hivyo hivyo mida ya usiku, pilika pilika kuita vijana kwamba tuandae mazingira jinsi gani, kusanisha kuni. Tukawa tumelala tukiwa na taarifa ya hiyo misiba miwili.
Yeah.
Sasa cha kushangaza, kufika mida ya saa 10 ya usiku kuamkia asubuhi yake, tukapewa taarifa kwamba bana, katika cluster ya 6 sasa hivi kuna mtoto mwingine kafariki.
Yeah.
Basi kama vile kiongozi kaenda kufuatilia taarifa ili niweze kupata chanzo ni nini zaidi sana ambacho kimesababisha yule mtoto kufariki.
Yeah, okay.
Lakini nilivyokwenda kufuatilia ikasadikia kwamba yule mtoto, maana yeye amezaliwa mfano kama leo,
Yeah.
kesho akatoka, watu wakafanya shughuli zote, sherehe nini, watu wakala maubwabwa nini, pombe, watu wakanwa tu wakimpokea mtoto mpya kwenye dunia.
Yeah, okay.
Basi walivyolala kuamkia asubuhi wakaja kukuta tu mtoto kitandani amefariki bila kujua ni nini ambacho kimemsumbua mtoto.
Yeah, okay.
Ya hivyo hiyo ndio misiba mitatu ambayo imeweza kunikuta kwa mkupuo.
Yeah, okay.
Ya.
Ya, asante sana. Na kwa wewe jinsi ulivyokuja kugundua na kuja kuangalia jambo hilo, je, kumeshatokea jambo lolote ambalo limeongeleka kuhusiana na kijiji kutokana na msiba hiyo ya watoto watatu ghafla?
Ya tukichunguza mtoto wa kwanza aliyefariki mida ya saa 11, ya baadhi ya wazee wamekuja gundua kwamba yule mama yake na mtoto ni mtu ambaye kidogo alikuwa na vidudu.
Yeah, okay.
Alikuwa na vidudu. Sasa bahati mbaya kama vidudu vile vilikuwa havijakatwa, watu wakawa wanasema eti kwamba labda imesababishwa na hivyo vidudu ambavyo mama yake anavyo, maana hivyo vidudu ni kwa mwanaume na kwa mwanamke waga vipo.
Yeah. Vidudu. Yeah, okay.
Sasa hayo yakawa yanasemekana mitaani, lakini sisi tunatoa ripoti zetu tunazozipata kama vile serikali ya kwamba sisi tumepata taarifa tu mtoto aliweza kuugua, ya mwili ulikuwa ukichemka na leo sababisha mtoto akafika hospitali, madaktari wakajaribu kufanya jitihada, mtoto akawa tayari ameshafariki.
Yeah, kama serikali ama kama mwenyekiti yako. Yeah, okay.
Basi huyo mtoto wa pili na yeye kwa maelezo ya daktari, baada ya kusikia kwamba yule mtoto alikuwa akiharisha, ya madaktari waliweza kunipigia simu wakaniambia tunaongea na kiongozi. Ndio, unaongea na kiongozi. Ya kwa uchunguzi ambao tumechunguza huyu na kwa taarifa ambazo tumezipata, huyu mtoto alikuwa akiharisha kama vile muharo wa rangi ya mchele, ya kama majimaji ya rangi ya mchele hivi, yale ambayo mchele labda umeosha yale maji.
Ah, okay.
Wakasema labda hiyo inaweza ikawa ni kipindupindu.
Yeah, okay.
Basi waliweza kuniambia kwamba kiongozi, ya tunakuja kuchunguza zaidi sana, labda ni kipindupindu kimeweza kuingia kwenye kijiji chako, kwamba muwe tahadhari kutokana na nini, na kipindupindu.
Yeah, okay.
Basi hiyo ni mojawapo ambao ilitupa wasiwasi ndani ya kijiji kwamba inawezekana labda ni kipindupindu ya ndo kimesababisha mpaka mtoto akafikia kuharisha sana na kufikia mpaka kufariki.
Yeah. Yeah, okay.
Basi uchunguzi wa mtoto wa tatu na yeye pia aliyefariki mida ya saa 10 ya tulijaribu kufikia pale kwenye familia, tukajaribu kutafuta taarifa mbalimbali, nini chanzo cha kifo hicho.
Yeah.
Wazazi pia waliweza kutuambia sisi tumeshangaa, mtoto amelala akiwa salama, lakini cha kushangaza tumekuta pia mtoto akafariki kitandani. Pia hapo moja kwa moja niliweza kuwasiliana na madaktari kuwapatia hiyo taarifa ya msiba. Walichoniulizia tu swali kwamba huyo binti ambaye alikuwa amejifungua ndo mtoto wake wa kwanza. Nikamwambia ndio, ndo mtoto wake wa kwanza. Wakaniambia je, umejaribu kuulizia kiongozi labda huyo binti alikuwa amelala na huyo mtoto kitanda kimoja? Nikasema sikupata kuwaulizia familia vitu kama hivyo. Wakaniambia kwamba huo unashauriwa na jamii, kama ni binti ndo safari yake ya kwanza kuzaa, sio vizuri achangie kitanda na mtoto.
Na mtoto.
Inaomba kwamba mtoto huyo akizaliwa na hata kama akichangia kitanda wawe na distance kubwa kwenye kitanda.
Yeah.
Yaani mtoto awe mbali sana na mama, awe mbali na mama kwenye kitanda, kwa sababu inatokana ama binti ambao wanaojifungua hawajajua jinsi gani ya kulala na mtoto.
Na kitanda yeye awe mbali na mama. Yeah, okay. Na mtoto.
Hatujajua, labda imewezekana katika kulala kwa mama labda alimwekea mtoto mguu na mtoto moja kwa moja akawa amefariki, kwa sababu kama mtoto alizaliwa akiwa salama na ametoka akiwa salama na sherehe zikafanyika, iweje mtoto huyo afariki ghafla? Kwamba hicho kimoja ni kitu ambacho madaktari wenye elimu zaidi sana waliweza kuchunguza na wakasema labda inawezekana ikawa ni njia hiyo.
Yeah.
Kwa hivyo ndo tathmini ya hiyo misiba ambayo imetokea hapa.
Yeah, okay. Asante sana.
Yeah.
Ya kidogo tumalizie na jambo hili hapa. Nilikuwa katika kuja huko kwako, nilikutana na baadhi ya vijana ambao walikuwa wanazungumzia jambo la kusema kwamba sasa hivi wanakuwa na uoga mkubwa sana kutokana na jambo ambalo lilitokea katika kijiji hichi hapa cha kupotea watoto watatu wote kwa ghafla. Wewe kama mwenyekiti unaweza kuwashauri nini au unaweza kuambia nini?
Ya cha kwanza ambacho naweza nikasema wasio na uoga kitu chochote kile katika vijiji ambavyo vina usalama na vijiji ambavyo vinajilinda kimila na desturi katika mazingira hapa kwetu kambini, kijiji cha kwanza ni UE. Kwa sababu ukiangalia kijiji cha UE kinaendeshwa kimila Na yani mila na kidesturi, yani mila na desturi ya za nyumbani pia inaendeshwa kiserikali.
Yeah, okay.
Tunaposema kiserikali kwamba ni mfumo ambao sisi tukikataza kitu fulani hakiwezi kikafanyika, japokuwa hata serikali kile kitu imekipaisha inawezekana.
Okay.
Lakini hapa sisi tuna wazee na tuna sehemu ambazo yani hata kama ukiwa umekosea unafika unashauriwa ya kwamba wasio na uoga, wasio na wasiwasi yoyote, haya tu ni matokeo na inawezekana yakatokea hata kwenye vijiji vingine, na wasishangazwe sana kuhusiana, kwa sababu tukio kwamba ni misiba watu watatu ndo wakawe wanapatwa na nini na pressure. No, kijiji kina usalama, ni hayo tu majanga yametokea na Mwenyezi Mungu ndo kapenda, hakuna mtu wa kuweza kuyazuia.
Yeah. Yeah, okay. Neno moja kuhusiana na wakiwa wote ambao wametokea kupata msiba huo.
Ya kwa wote ambao wamepatwa na misiba hii, cha kwanza tu mimi kama kiongozi niliweza kuwapatia mkono wa pole ya kutokana na hilo, lakini pia tu niweze kuambia na jamii na kuwashauria kwa wale madada zetu wanaojifungua, ya unapojifungua na ukilala na mtoto kitandani, jitahidi uwe na umbali mkubwa sana uwe na mtoto, kwa sababu kuna wengine hawajui jinsi gani ya kulala na mtoto mchanga, kwamba wawe na distance ndefu kidogo ya kuweza kukaa na mtoto kitandani. Inaweza ikawa mojawapo. Na cha pili ni kuhusiana na magonjwa ya milipuko.
Yeah, okay.
Kuna baadhi ya wazazi wakiwa wakiamini kwamba mtoto anapokuwa akiharisha, labda wengine wanasema oh, ni kivuvu. Kivuvu kienda katika Kiswahili wanaita tu ni madonda tu, madonda tumbo.
Madonda tumbo.
Sasa unakuta huku mtoto anafanyia mambo ya kienyeji ya kienyeji ya kienyeji, afu anashindwa jinsi gani ya kuwahi kumfikisha hospitali mapema, labda anaweza kupata matibabu ya haraka. Japokuwa mazingira hapa kwetu yanadai kwamba hospitali zetu kimatibabu yapo chini sana, lakini hakikisha unamfikisha kwanza mtoto nini hospitalini, au mfikishe mgonjwa kwa muda mwafaka hospitalini pale unapomwona anahisi dalili za magonjwa.
Okay.
Huo tu ni baadhi ya ushauri kwa watu wanaotazama.
Okay. Neno moja kuhusiana na B Mamba TV.
Ya neno moja kuhusiana na Bimamba TV. Ya kwanza nashukuru sana kuja kututembelea na kufika katika kijiji cha utalii. Ya maana kijiji cha kinaitwa kijiji cha utalii. Ya pia tu tuzidi kufuatilia na watu wazidi kufuatilia channel mbalimbali, kwa sababu unapofuatilia TV kama hii ndio unapata taarifa na unajifunza vitu ambavyo labda ulikuwa hujui. Ya kwa hivyo tu wazidi kusapoti channel ya Bimamba TV, na pia usisahau kuwa na sambaza malinki mbalimbali na kushare na kucomment hapo, wasijisahau, kwa sababu pale unapokuwa una share, una subscribe, ndo unapata taarifa kwa haraka sana na kujua ni kitu gani kinachojiri. Sasa hivi tupo kwenye ulimwengu wa kiutandawazi, unaweza ukakosa kupata kitu kwa uharaka kutokana na jinsi gani ambavyo umejisaulisha, lakini ukiwa unafuatilia machannel unapata taarifa mbalimbali, unajifunza vitu vingi.
Vitu vingi. Yeah, okay.
Yes.
Okay. Naam, asante sana ndugu mtazamaji wa B Mamba TV, kama jinsi ulivyoshuhudia ndugu mtazamaji kuanzia 1 mpaka kufika hapa tunataka kuelekea ukingoni. Umeshuhudia jinsi alivyoongea kiongozi wangu hapa, mwenyekiti wa OA, na ameongea sababu za watoto wao kupatwa na majanga hayo. Bwana, sina mengi ya ziada, sina mengi ya kuongea. Kauli mbiu yangu tu, ukisinzia stendi basi ujue BC itakuacha. Ili usikuache, kumbuka kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata manyama yetu kila siku. Nyuma ya kamera Mustafa ambaye unafanya uso wangu unautizama hapo ulipo. Tupo chini ya udhamini wa Black Mamba, ngazi za juu kama unavyoelewa. Sina mengi, wacha nikuambie chao.